Furaha hukupa raha. Vifaa vya Winning Star vitakupa raha na furaha pale unapoviona au kuvitumia, kwani vina ubora uliopitiliza.
Mkoba,
Naam.
awamu ishafika,
Kweli
na watu wa zamani walisema riziki na uwinda.
kweli
Wazikumbuka zile kazi zetu za sokoni kipindi kile cha Ramadhani ya mwaka jana, kwamba sie tukiamka saa 9:30 za usiku, yale magari ya mwanzo sokoni yashusha mizigo, na sie tushafika.
sana. Tushafika.
Mwenzetu yule cha kuzingatia anka sie kusali hatukisali,
Kweli.
lakini mwenzetu huyu kwanza anka usubuhi kwanza enda akisali, kamfika mapema pale saa 1:30, ikifika saa 6 yuwafunga dukaje enda sali ya zuhuri.
Anafunga duka kanaenda zake kusali.
Sie tuendelea na mauzo,
Hakika hiyo
lakini tukija tukitaka mahesabu, yeye ndi alipata manufaa.
yuko juu.
Sasa si bure,
Kweli eh?
ipo namna yule alikotoka kwa hospitalini, na sie kama hatwejipanga itakuja fika siku nkuu hapa kile kichepe kya nguo kya mtoto kikushinde.
Hiyo kweli,
Yule kwa watokea kwa hospitalini kanjipanga.
lakini tunajipangaje
Vya kujipanga vipo.
eh?
Shike shike na mwenyewe nyuma.
Hakika hiyo
Kwa ujua huu.
huu
Nini?
Msumari wa jahazi huu.
Ewa. Sasa Nkoba, kama huo ni msumari wa jahazi, ndio nataka nikufundishe mambo.
Aha. Haya.
Sasa Nkoba, huo utauchukua moja kwa moja
Aha.
mpaka kizingo kwenye ule mbuyu mkubwa.
Pwani.
Ehe. Ukifika ukipata jiwe, ukipata gongo, kaugongome.
Ah. Lakini Shehe Mau, unahisi tuko sahihi?
Nkoba, wewe ukiataka ya usahihi hasa dunia sasa tutayapata kama moja.
Tusije tu Ramadhani hii
Ramadhani?
tusije tukaua.
Kwani Ramadhani watu hawafi?
Wanakufa lakini muda.
Sikiliza Nkoba, fanya hivyo.
Naam.
Wewe ukifika ukipata gongo, ukipata jiwe, ugongome mpaka uzame.
Huu kwa jiwe huu hawendi huu. Huu msumari wa jahazi huu kama hajapatikana yule shehe alokufa huu. Ah, hawendi huu.
Shehe aliyekufa vipi?
Nyundo.
We kama utapita kwako utaichukua hiyo nyundo, we pita uchukue ugongomee.
Itabidi nifanye hivyo.
Haya.
Tusije tukaua lakini
Tena we nenda,
haya midamu tunatafuta.
lakini hivyo ukigongomea, wanuia wamwomba Mwenyezi Mungu, wamwambia kama navyozamisha msumari huu, basi twatakana huyu mudirigo azame lile soko asilione.
Mimi nakwenda. Asilione. Haya midamu tunatafuta, mimi nakwenda.
Na nifika hapa patike hapo hapo,
Kwa hilo mimi nakwenda.
na mimi hapa hafanya maarifa mengine, ampigia simu mkuu wa soko na ntia fitina soko na mtu nzima. Habari za Ramadhani ya khair, salama. Haya, sasa upo hali pazuri hapo, tuzungumze kidogo. Sasa huyu nduguyo mudirigo yua kuharibia kweli kweli. Ehe. Yeye akifanyacho yuakusanya kaumu ya watu, akiwaambia tena hawa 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 tufanya kazi shirika hapo sokoni. Bwana yule atulipisha sie tu, lakini pale kuna hawa watu wake waozomba tata na tungule, hendi akichukua pesa. Sasa mambo haya vipi? Na kiongozi wa taifa hili kansema haki sawa kwa wote. Ehe. Sasa akiendelea kufanya hivyo, mwisho wa siku utakuja tumbuliwa. Jikaze, usione hasara.
Ya kupoteza kiungo kimoja ukalinda 11. Hivyo eh? Akisema mengine popote pale hakuja kwambia. Kwa sababu maana pema ukipema hata kama pema si pema tena. Sasa ulivyokuwa ukimwamini, sasa hivi kufanya vituko kama hivyo. Basi haya.
Oh, kuna mau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri shehe.
Salama salama.
Eh?
Haya, unaniletea tende?
Ah, hapana, si tende, tende jioni shehe. Tende jioni tena Masjidi Jamii hapo. Tenda kupata tende inshallah, ndo wajibu wetu kutoa sadaka ndani ya mwezi huu.
Yahe bwana, Ramadhani ya mwaka jana ulikuwa ukitudhulumu kweli kweli.
Naam.
Sie tulikuwa hatujitambui. Ulikuwa ukitushinda wewe kwa ibada.
Eh.
Asubuhi wasali, sie tuamka pale mapema.
Naam.
Dhuhuri mpaka isha. Lakini safari hii na sie tunajipanga. Ona sasa hivi dhuhuri tushasali hivi.
Sasa
Tunkuja hapa nyumbani kidogo kuja kuwasaidia wake zetu kazi. Tushamenya mihogo saizi, ndizi, shakuna nazi, miongoni mwa ibada.
shukran. Na hicho ndo kitu kinachotakiwa kwamba tufanye kazi zetu, lakini kwa sababu huu mwezi wa ibada tufanye ibada. Mambo yanavyoenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shemao.
Sasa si twenda zetu huku.
Hapana, hatwendi zetu huko. Mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Unajua huyu mwezi mkoba anatumwa vibaya, atumikishwa sana vibaya.
Kwa vipi?
Sasa kitu ambacho mimi nataka umpatie haya masahafu apate kupumzika ili kusoma Qur'ani. Unajua huu mwezi ndio umeshushwa, tunaelewa Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi huu.
Hasa kipindi hiki kabisa kabisa
Kwa hiyo kama imeshushwa ndani ya mwezi huu, tunatakiwa muda mwingi tuisome.
sana.
Maswahaba na mitume huko walikuwa wanasoma zaidi, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwafikia, basi japo hata robo yake, si unafahamu eh? Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wake Allah, nataka nikukabidhi wewe umpatie yeye haya masahafu, maana nikimkabidhi mimi na hisi hatonielewa. Na tulikuwa hapo tunaona masafu safi unauzwa eh?
Uliomo mongoni.
Basi inshallah. Kwa hiyo unajua mwezi huu wa heri wa neema, neema zenyewe ndo kama hizi. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah mimi naamini atakipokea. Wewe sasa hivi kidogo unaelekea vizuri, na pale sokoni tumekaa tunasifu kabisa, Sheikh Mau amebadilika, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah mjalie afya njema, Allah akufanyie baraka, mambo yaende vizuri kabisa Sheikh Mau eh?
Amina. Amina, amina. Wajua si mtu hajui siku atakofumba jicho.
Wallahi
Unapata neema hii kukuta tena mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
neema kubwa sana.
Wengine hawajaukuta.
Waje ukuta wamefariki, wengine katika mikono, basi ili mradi tu basi inshallah tumeonana, lakini mpatie bwana tupate kusoma Qur'ani.
Haya sawa inshallah. Haya haya. Haya sawa. Haya sawa sawa.
Tunaelekea huko
Wewe nenda, mimi naenda kumwekea mkoba huu.
eh? Basi inshallah. Haya.
Haya sawa sawa.
Haya.
Mkoba. Haya, hiyo kazi kushaifanya. Usifanye tena. Usifanye tena, rudi. Tena sema astaghfirullah min kulli dhambi.
Kwa mahitaji ya bidhaa bora za Winning Star, fika kwa wakala wao waliopo Mikunguni Sheli, mkabala na Unguja Farmers na kwa Haji Tumbo.